Naam, ni muda sasa tangu tumesikia taarifa ya Harmonize, mbali na kumwattack Diamond Platnumz, lakini pia alizungumza mambo mengi sana ambayo yametokea katika maisha yake katika kipindi chote hiki cha upambanaji, kipindi ambacho anajitafuta, watoto wa mjini wanasema. Sasa kikubwa ambacho ni miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumzia ni kwamba yeye yuko sawa na mashemeji zake wote, kwa maana ya wapenzi wa Diamond Platnumz wote, yani wazazi wenza na Diamond Platnumz. Kwa mfano, alisema yeye yuko sawa kabisa na Tanasha Donna na wanazungumza naye fresh kabisa, na amemwomba wafanye naye kolabo mara nyingi sana, lakini Harmonize alijaribu kuikataa ama kuzungumza kwa lugha ya kirafiki kwamba asingependa wafanye kipindi hiki kwa sababu ingeonekana kabisa wana target ama wanalenga kumuumiza kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz. Vivyo hivyo anasema haimaanishi kwamba hazungumzi na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mara nyingi sana amemuomba muandikie nyimbo na afanye naye nyimbo, lakini amesema subiri kwanza sister, tusubiri upepo huu kwanza upite, kwa sababu tunaweza tukaonekana tunafanya mambo kwa lengo la kumkomoa mtu. Lakini kubwa sasa ambalo limetufanya leo kusogezea mchongo huu jirani ni kwamba alimgusia pia Zari the Boss Lady kwamba haimaanishi kwamba hakutani na kina Zari. Anasema tusichokijua ni kwamba alipokuwa anaenda South Africa, alipokuwa airport, mtu wa kwanza ambaye alikutana naye alikuwa ni Zari. Anasema Zari alichukua simu ili wapate hata selfie kama picha, asema akajifanya yuko busy anaenda kurush kuchukua mabags and baadhi ya vitu vyake ili mradi tu asipige picha na Zari kwa wakati huo. Na anasema bahati mbaya zaidi kumbe wamepangiwa ndege moja, so wakakutana tena ndani ya ndege. Harmonize akamwelekeza Zari akasema, sasa sikiza Shem, si kwamba sipendi mimi na wewe tupige picha ama to have fun kama unavyofikiria, hapana, na kuheshimu sana na umeanza kuwa star kabla yangu. Hiyo ni kauli ya Harmonize. Akasema ila miongoni mwa kitu ambacho sipendi ni kwamba mimi na wewe tukipiga picha hapa inaweza ikaonekana ama ikachukuliwa kama tunalenga kumuumiza mtu ama kumlipiza mtu, so nisingependa tuchukue picha kwa wakati huu, lakini kaa ukijua na kuheshimu na kuthamini na natambua uwepo wako. Wewe ni just a superstar before me to be a star, so I do respect you more than you think, kwamba wewe ni mtu maarufu kabla hata mimi sijawa maarufu, so na kuheshimu na nakupenda sana. Sasa hiyo interview bwana imezua mambo mengine makubwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Kuna post ambayo Zari aliweka katika ukurasa wake wa Instagram ambayo anazungumzia maisha kwa ujumla, namna gani maisha yanayotakiwa kwenda na ishuka hizo hapo. Sasa kuna mmoja kati ya wafuasi wake akacomment kwamba kuna watu huku bwana wanadai uli au walikukatalia selfie, na Zari akaja akajibu pale pale akasema hivi, mjini siku hizi kiki zimekuwa ngumu. Sasa hii tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba Zari anakuja kutuaminisha kwamba Harmonize alitudanganya. Harmonize alichokizungumza hakina ukweli, anatafuta kiki. Lakini kama ni kiki, jambo ambalo wengi wanajiuliza kwamba ni kwa nini watu wamenyamaza mpaka leo hii. Kama ni kiki, hakuna ukweli ndani yake, ni nini maana ya Harmonize kuzungumza haya? Sasa kupitia comment ile ile imekuwa na reply nyingi sana. Watu wakasema hivi, kama ni kiki, kwa nini usizungumze ukweli Zari namna ulivyokuwa? Na kama ni kiki, unahisi sisi hatufahamu kinachoendelea? Lakini kama ni kiki pia vile vile tuambie, je, Harmonize si mtu ambaye anakuheshimu? So wengi walimwattack Zari kwamba kama ni kiki inakuwaje mtu azungumze mambo ya ndani kama hayo kama ni upande wa kiki. Lakini so far pia Zari alienda mbali zaidi na kuposti ujumbe mwingine wa kusema kwamba aliandika kwa kimombo kwamba siku zote Mungu akiwa ndani yako utatenda vema na kuakti vema. Lakini haikuishia hapo, watu waliendelea kumwattack pia kwamba kama anasema kiki zimekuwa ngumu mjini, mbona wao wamefanya kiki na Diamond Platnumz ya kuonyesha wako pamoja na staff kama hizo, wakiwa pamoja na familia, na kama ni kurudiana au la. Sasa majibu ya Zari ambayo amekuja kuyajibu ndio ametufanya da Tuwaze kidogo kwamba hii inakuwaje ama inaleta picha gani kwa jamii, na ukizingatia hawa ni watu maarufu ambao kwa namna moja ama nyingine tunategemea ama tunawatizama, wao ni kama kioo kwa jamii. Ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari. Nini ambacho Zari alikijibu mara baada ya swali hilo? Ungana nami sambamba kwenye hii video, bado huko na mimi na nakujulisha updates zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, muda bado unao, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na ulimwengu wa Hatua TV na kupata video zetu moja kwa moja punde tu zinapowekwa hewani. Mjadala ulikuwa mkubwa sana mara baada ya Zari the Boss Lady kumzungumzia Harmonize kwamba anatafuta kiki kupitia yeye, jambo ambalo wengi wamelishutumu vibaya sana, na ndio kisa cha kwanza kusambaza video yake ambayo yeye mwenyewe alikuwa na dance, anajiachia akicheza kabisa na mpaka kuonyesha nguo ya ndani. Watu wengi wanasema kama Harmonize alikuwa anatafuta kiki kwako, vipi wewe kama unajiheshimu unaonyesha nguo za ndani kiasi hiki? Of course alikuwa amevaa nguo ya ndani maarufu kwa jina underwear. Alikuwa ameitupia ambayo ni nyeusi, kwa amevaa nguo nyeupe. Watu wamezungumza maneno mengi sana kwamba unamsema Harmonize atafuta kiki kuhusu wewe, vipi na wewe kutuonyesha nguo zako za ndani? Si sehemu ya kutafuta kiki. Comments zimekuwa nyingi, posts zimekuwa nyingi mitandaoni, hakukariki. Sasa Zari the Boss Lady akaona asinyamaze, bado pia hilo hajalinyamazia, akaenda katika mtandao wa kijamii, jambo ambalo wengi wanalizungumzia kwamba design kama Zari nowadays amekuwa mkali sana, tofauti na matarajio ya wengi, kwa sababu hata hiyo pia ameamua kuijibia na kajirecord video akiwasema sana watu ambao walimzungumzia na kuwaambia kabisa kwamba anawafundisha namna ambavyo anatakiwa kudress. Si lazima mtu uvae nguo nyeupe kwa nyeupe, anasema isingeleta muonekano mzuri. Hatujajua kwa watu wa fashion, yani watu wa mitindo inakuwaje hii, labda tutatafuta mwanamitindo ambaye tunaweza tukamhoji then atuelekeze kiundani zaidi namna ya kumechisha hizi nguo, lakini pia namna ya kupangilia mavazi. So far kitu ambacho wengi tunajiuliza ni kwamba je, Zari alitengeneza kiki, I mean Harmonize alitengeneza kiki kwa kupitia Zari? Je, ile mazungumzo aliyokuwa anazungumza Harmonize hayana ukweli ndani yake, ila itaka apate attention? Lakini ukienda mbali zaidi ni kwamba bado mambo yamezidi kuwa mengi sana. Diamond Platnumz yeye mwenyewe jana ameonyesha bracelet pamoja na pete ambazo anasema zina jumla ya thamani ya thamani ya milioni 600, huku pia Harmonize akisema alishailipa milioni 600 kwa Diamond Platnumz. Sasa watu wakaenda mbali na tafsiri ya kwamba pesa ambayo ulihisi wewe ni kubwa sana, pesa ambayo ulihisi wewe labda nina thamani kubwa kiasi hicho, haina nguvu ya kunifanya mimi ni survive kwenye maisha. Pesa ambayo wewe ulinilipa ina thamani sawa tu na bracelet zangu pamoja na pete zangu ambazo zina thamani ya milioni 600. So ni kama wanazidi kutunishiana misuli, Diamond Platnumz akijaribu kuaminisha watu kwamba hana shida kiasi hicho, pesa ipo na mambo mengine kama hayo. Nini maoni yako juu ya info hizi zote kwamba Harmonize alitafuta kiki au ni Zari the Boss Lady naye anataka tumzungumzie? Dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Uliza watu waliowahi kucomment Hatua TV, hakuna comment inayodharauliwa wala kuachwa hivi hivi. Comments zote tunazijibu kwa wakati kabisa. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on notification ili uwe mjanja wa kwanza kupata kila video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.